Tukielekea kuhitimisha shughuli zote za mkutano wa 14 wa Bunge la 12, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kuwa na afya njema kwa kipindi chote cha majuma matatu ya kutekeleza majukumu ya shughuli za Bunge kwa mujibu wa ratiba. Vile vile tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie heri na baraka katika mwaka 2024 na kutuwezesha kutekeleza majukumu yote ya kitaifa kama yalivyopangwa. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maono yake makubwa ambayo yameendelea kuchagiza kasi ya maendeleo ya taifa letu. Sote tumeshuhudia jitihada na dhamira yake njema ya kuleta mageuzi katika uchumi, utoaji wa huduma za jamii na kuimarisha ustawi wa kila mwananchi wa Tanzania. Niwasisitize Watanzania wenzangu tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika utekelezaji wa maono yake kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, vile vile nampongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya katika kumsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kukushukuru na kukupongeza sana wewe binafsi kwa kuendelea kuliongoza bunge lako tukufu. Sina shaka waheshimiwa wabunge wenzangu mtakubaliana nami kuwa Mheshimiwa Spika ameendelea kuonyesha ukomavu, ustahimilivu na weledi wa hali ya juu katika kusimamia shughuli za bunge pamoja na mijadala yote kama ilivyopangwa katika mkutano huu wa 14 tutakaohitimisha muda mfupi ujao. Hongera sana Mheshimiwa Spika kwa kutekeleza majukumu yako kwa viwango vya hali ya juu. Mheshimiwa Spika, ninampongeza sana Mheshimiwa Musa Hassan Zungu, mbunge naibu spika, kwa umahiri ambao ameendelea kuonesha katika kutekeleza majukumu ya kukusaidia wewe Mheshimiwa Spika kuliongoza bunge lako tukufu. Kipekee niwapongeze pia waheshimiwa wenyeviti wa bunge ambao ni Mheshimiwa Najma Murtaza Giga mbunge na Mheshimiwa Daniel Baran Sillo mbunge kwa kazi nzuri wanayoifanya, ama kwa hakika wamekuwa nguzo kubwa na muhimu katika kutekeleza shughuli za mkutano huu wa bunge. Salamu za pole. Mheshimiwa Spika, wakati tukiendelea na mkutano huu wa 14 wa bunge lako tukufu, mnamo tarehe 10 Februari 2024 tuliondokewa na mpendwa wetu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, mwanasiasa mahiri aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Monduli na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nami niungane na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoa salamu za pole kwa familia, kipekee kwa mbunge mwenzetu Mheshimiwa Frederick Lowassa, ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu, wana CCM na Watanzania wote kwa ujumla. Hayati Mheshimiwa Edward Lowassa atakumbukwa kwa uthubutu wake, uwezo, mvuto na ushawishi mkubwa wa kisiasa ndani na nje ya nchi yetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpa marehemu pumziko la amani. Amina. Mheshimiwa Spika, niruhusu sasa nizungumze machache kuhusu utumishi wake mpendwa wetu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Edward Lowassa alikuwa mbunge wa jimbo la Monduli. Alilitumikia bunge la 10 katika nafasi ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama katika nusu ya kwanza ya uhai wa bunge la 10, na katika nusu ya pili akawa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Mheshimiwa Spika, kamati ya kudumu ya bunge ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa chini ya uongozi wake Mheshimiwa Edward Lowassa alifanikiwa kutatua changamoto za baadhi ya ofisi za balozi zetu kuchelewa kupata mawasiliano, hususani pale balozi anapohitimisha muda wake. Aidha, aliwezesha kuhakikisha kuwa kuna kuwepo na mawasiliano ya haraka pamoja na kutatua swala la diplomatic bags kutoa majibu kwa haraka. Vile vile kamati hiyo ilianzisha utaratibu wa kutembelea ofisi za balozi zetu katika nchi mbalimbali, jambo ambalo lilisaidia kubaini changamoto ya kuzitatua, kutafuta ufumbuzi wake. Mheshimiwa Spika, licha hayo, kati ya mwaka 1990 na 2005 Mheshimiwa Edward Lowassa amewahi kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya waziri mkuu aliyekuwa anashughulikia sera, uratibu, mahakama, masuala ya bunge na uratibu wa maafa. Lakini pia alikuwa waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi. Amekuwa waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais aliyekuwa anashughulikia muungano, mazingira na kuondoa maskini. Baadaye alikuwa waziri wa maji na maendeleo ya mifugo, nafasi ambayo alizitumikia kwa weledi na ameacha alama kubwa katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alikuwa waziri mkuu wa 9 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akipokea nafasi hiyo kutoka kwa Mheshimiwa Frederick Tluway Sumaye. Mheshimiwa Spika, taifa litaendelea kumkumbuka hayati Edward Ngoyai Lowassa kwa rekodi kubwa ya usimamizi wa shughuli za serikali ikiwemo masuala yafuatayo. Mwanzo, moja, kusimamia ujenzi wa shule za sekondari katika kila kata ambao waliwezesha watoto wengi waliofaulu elimu ya msingi kujiunga na elimu ya sekondari. Mbili, kusimamia uamuzi wa kubadili vyuo vya ualimu vya Mkwawa na Chang'ombe ili viwe vyuo vikuu vya ualimu. Tatu, kuruhusu biashara ya pikipiki kubeba abiria, jambo ambalo lilisaidia vijana wengi kupata ajira zao. Nne, kuhimiza ujenzi wa zahanati katika kila kijiji na ujenzi wa vituo vya afya katika kila kata. Tano, ni kusimamia kikamilifu kuanzishwa kwa mpango wa maendeleo ya elimu ya sekondari MES. Sita, ni kuhamasisha jamii ya wafugaji kupenda elimu kwa kuanzisha shule nyingi za sekondari katika maeneo yao wafugaji. Saba, kutilia mkazo swala la elimu na kupiga vita mimba kwa wanafunzi. Nane, ni kusimamia uanzishwaji wa SACCOS hapa nchini. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu Edward Lowassa katika kipindi chake alikuwa ana uwezo mkubwa kufuatilia kwa karibu utendaji wa kazi ndani ya serikali, ukaguzi wa miradi na kutamani kuona matokeo ya papo kwa papo, lakini pia na kuchukua hatua pale ambako kuna ubadhirifu. Mheshimiwa Spika, wakati taifa letu likiendelea na maombolezo, tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kuondokewa na waliokuwa waheshimiwa wabunge ambao waliwahi kushika nafasi mbalimbali za uwaziri. Mnamo tarehe 12 Februari 2024 tulipokea taarifa ya kuondokewa na Mheshimiwa Balozi Deodatus Kamala aliyefariki jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Kamala aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Nkenge mkoani Kagera, lakini pia alikuwa waziri wa Afrika Mashariki na baadaye kuwa balozi wa Tanzania nchini Ubelgiji na Uholanzi. Lakini vile vile tarehe 13 Februari 2024 tulipokea taarifa ya kuondokewa na Dr. Ibrahim Sabaha aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Kibaha na waziri wa madini na nishati, lakini pia alikuwa waziri wa Afrika Mashariki. Ninatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki, wana CCM na Tanzania wote kwa kuondokewa na wapendwa wetu. Mheshimiwa Spika, hakika michango yao katika utumishi wa umma, utendaji serikalini pamoja na kuwawakilisha Watanzania itaendelea kukumbukwa daima. Namuomba Mwenyezi Mungu awape marehemu pumziko la amani. Amina. Mheshimiwa Spika, vile vile nitumie nafasi hii kutoa salamu za pole kwa waathirika wote wa maafa yaliyotokea Hanang' mkoani Manyara kufuatia maporomoko ya udongo katika mlima Hanang' yaliyogharimu maisha ya Watanzania wenzetu pamoja na kusababisha uharibifu wa mali na majeruhi. Na wasihi sana Watanzania wote tuendelee kuonesha uvumilivu, mshikamano na umoja wakati maafa yanapojitokeza, ili kwa pamoja tuwe sehemu ya kurejesha hali kwa waathirika wote. Mheshimiwa Spika, katika siku za hivi karibuni nchi yetu pia ilikumbwa na mafuriko yaliyosababisha athari mbalimbali ikiwemo vifo, uharibifu wa mali na miundombinu. Ninatoa pole kwa Watanzania wote waliopoteza wapendwa wao na wengine kujeruhiwa kutokana na mafuriko. Lakini pia ninatoa pole kwa waathirika wa matukio mengine yakiwemo majanga ya moto na ajali za vyombo vya usafiri. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu awajalie majeruhi afya njema na awape marehemu pumziko la amani. Amina. Maswali na majibu. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu wa 14 wa Bunge la 12, jumla maswali 224 ya msingi na mengine 871 ya nyongeza yaliulizwa na waheshimiwa wabunge na kujibiwa na serikali.
Pia jumla ya maswali 12 yalielekezwa kwa Waziri Mkuu na kujibiwa kwenye kipindi cha maswali ya papo kwa papo. Niwapongeze waheshimiwa wabunge kwa umahiri walioonyesha katika kufuatilia na kusimamia serikali, kwani maswali hayo yanasaidia kuikumbusha serikali na kuifanya serikali itoe ufafanuzi wa kuchukua hatua katika masuala mbalimbali. Mheshimiwa Spika, kupitia mkutano huu bunge lako tukufu kwa sehemu kubwa ilikuwa na kazi ya kupokea na kujadili taarifa 16 za kamati ya kudumu za bunge. Taarifa hizo ni kama zifuatazo: Taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu, taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya nishati na madini, taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya ustawi wa maendeleo ya jamii, taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya elimu, utamaduni na michezo, taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge la ardhi, bunge ya ardhi, maliasili na utalii, taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya maji na mazingira, taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya afya na masuala ya ukimwi, taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo, taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya tawala za mikoa, serikali za mitaa, taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya utawala, katiba na sheria, taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya uwekezaji na mitaji ya umma, taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya kamati ya bajeti, taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya kamati za hesabu za serikali, taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya kamati za hesabu za serikali za mitaa na taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya kamati ya sheria ndogo. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu pia tumeweza kupokea bunge limeweza kutoa maazimio. Azimio la bunge ambalo limeweza kuondoa kigezo cha kupitia JKT na JKU kama sifa ya msingi ya kujiunga na vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Spika, katika taarifa hizi muhimu zilizowasilishwa na kamati zetu, tumeshuhudia mijadala mizuri ambayo ilijitokeza kwenye kupanga maendeleo ya pamoja ya taifa letu. Aidha, serikali imepokea maoni na mapendekezo yaliyotolewa na waheshimiwa wabunge katika mkutano huu na inaahidi itafanyia kazi. Miswada ya sheria. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu bunge lako tukufu limepokea miswada minne ya sheria na imepitishwa kwa hatua zote kama ifuatavyo. Moja, mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2023. Mbili, mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2023. Tatu, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa mwaka 2023. Na nne ni mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 5 ya mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, tarehe 1 Februari 2024 nilitumia kanuni ya kudumu ya Bunge toleo la Februari 2023, kanuni ya 44 kanuni ndogo ya 4 ambayo inatoa fursa ya Waziri Mkuu kupitia kipindi cha maswali ya papo kwa papo kutoa taarifa kwenye jambo lenye maslahi kwa taifa. Hivyo nilitumia fursa hiyo kutoa taarifa kuhusiana na hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa sera ya elimu ya mafunzo ya mwaka 2024 toleo la mwaka 2023 na mitaala ya elimu ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari na elimu ya ualimu. Mheshimiwa Spika, naomba nieleze taarifa ya maandalizi ya dira mpya ya taifa ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, ajenda ya maendeleo ya taifa letu imefafanuliwa na inaongozwa na dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025 ambayo utekelezaji wake unatarajiwa kufikia ukomo mwezi Juni mwaka 2026. Hivyo serikali imeanzisha mchakato wa kuandaa dira mpya ya taifa ya maendeleo ambayo inatarajiwa kutoa mwongozo wa mwelekeo wa maendeleo ya nchi kwa kipindi cha miaka zaidi ya 25 ijayo. Mheshimiwa Spika, kazi zinazofuata katika maandalizi ya dira mpya ya taifa ya maendeleo ni pamoja na: moja, kutoa elimu kwa umma kupitia kampeni ya kitaifa ya uhamasishaji wananchi kushiriki katika maandalizi ya dira mpya. Mbili, kukamilisha na kusambaza taarifa za ukusanyaji maoni. Tatu, uchambuzi wa taarifa ya tathmini ya utekelezaji wa dira 2025 kwa ajili ya maandalizi ya maandiko mahususi ya kisera kwa ajili ya kuzingatiwa katika dira mpya pamoja na kuainisha. Nne, kufanya tafiti katika maeneo mbalimbali ambayo zitatoa taarifa katika uandishi wa dira mpya. Tano, uchambuzi na majadiliano ya kina ya kitaalamu na wabobezi kwenye maeneo yanayoongoza uandishi wa dira. Sita, Ni kujifunza uzoefu wa nchi mbalimbali zilizofanikiwa kufanya mageuzi makubwa ya kimaendeleo katika maeneo ya sekta mbalimbali. Saba ni uandishi wa dira mpya na mpango elekezo wa maendeleo wa muda mrefu, na ya nane ni uidhinishaji wa dira na mpango elekezi wa maendeleo ya muda mrefu. Mheshimiwa Spika, nitoe rai kwa Watanzania wote bila kujali itikadi za kisiasa, kidini na kikabila kushiriki kikamilifu kutoa maoni ili kuhakikisha uwepo wa dira mpya ya taifa ya maendeleo ambayo ni jumuishi na shirikishi. Aidha, viongozi wa mikoa, wilaya, halmashauri, kata, shehia, mitaa na vijiji na vitongoji vyote wahamasishe na kuelimisha wananchi wanaoishi katika maeneo yao ili washiriki kikamilifu katika kutoa maoni ya dira mpya ya taifa ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, vile vile vyombo vya habari vitenge muda kuweka kipaumbele katika kuelimisha na kuhamasisha wananchi kupitia kuhusu umuhimu wa kushiriki kikamilifu katika zoezi la utoaji wa maoni. Andaeni vipindi na makala maalum ili kila mwananchi aweze kupata taarifa. Redio na za jamii nazo zihusike kamilifu kuelimisha umma. Mheshimiwa Spika, kadhalika sekta binafsi, asasi za kiraia, makundi maalum kama vile vijana, wanawake, wazee, watu wenye ulemavu na mashirikisho mengine yashirikiane na Tume ya Mipango katika uratibu wa ukusanyaji wa maoni na wanachama wadau ambao pia nao pia wana nafasi kubwa ya kutoa maoni yao. Hii itasaidia kuhakikisha kuwa maoni ya makundi husika yanapokelewa na kujumuishwa katika maandalizi ya dira mpya ya taifa ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa tahadhari kuhusu hali ya chakula kufuatia mvua kubwa inayoendelea. Mheshimiwa Spika, kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha hapa nchini katika maeneo mbalimbali na kusababisha uharibifu wa mazao, nitoe wito kwa wakulima kujielekeza katika kilimo cha mazao yanayoendana na hali ya hewa pamoja na kufuata maelekezo ya maafisa ugani walio katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa maafisa ugani wafuatilie kwa karibu taarifa za mara kwa mara za mwenendo wa hali ya hewa nchini. Hii itawezesha kuwa na wigo mpana wa kuwashauri wakulima mazao yanayofaa kulimwa katika maeneo yao pindi yanapotokea mabadiliko ya hali ya hewa. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kuwasisitiza wananchi kuhifadhi chakula cha kutosha na kuepuka matumizi ya chakula yasiyokuwa ya lazima kutokana na uharibifu mkubwa wa mazao yaliyopo mashambani unaosababishwa na mafuriko. Mheshimiwa Spika, naielekeza Wizara ya Ujenzi kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS na Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini TARURA kuendelea kujipanga na kuwa na utayari wa kukabiliana na changamoto za kukatika kwa mawasiliano ya barabara kutokana na mvua hizi kubwa zinazoendelea kunyesha hapa nchini. Aidha, ziendelee kuzingatia taarifa za utabiri wa hali ya hewa kadiri itakavyoendelea kutangazwa na Mamlaka ya Hali ya Hewa. Lakini vile vile Jeshi la Polisi liendelee kusimamia usalama wa barabara zetu na kuongoza vyombo vya moto ili kuepuka changamoto zinazoweza kujitokeza kwenye barabara zinazoharibiwa na mvua. Madereva nao wachukue tahadhari ya kutosha na kuwa na subira wanapoona maji yamefunika barabara na madaraja ili wasije wakatumbukia kwenye maeneo yaliyomomonyoka. Mheshimiwa Spika, naomba kuzungumzia maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitumie fursa hii kuielekeza Ofisi ya Rais TAMISEMI ishirikiane na wadau mbalimbali katika maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Wasimamizi wa maboresho ya daftari la mpiga kura wahamasishe umma na kutoa elimu ya mpiga kura kwa makundi yote katika jamii, lengo likiwa ni kuwafikia wananchi wote na wawezesha kuelewa sheria, kanuni na taratibu za mchakato mzima wa uchaguzi, wajibu wao na umuhimu wa kushiriki kwao katika uchaguzi. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa swala la elimu ni muhimu katika kuongeza idadi ya wananchi watakaojiandikisha katika daftari la mpiga kura na hatimaye kuwa na sifa ya kupiga wakati wa uchaguzi, nitumie fursa hii kutoa rai kwa Watanzania wote kushiriki katika hatua hii muhimu. Watanzania wenzangu, jitokezeni kwa wingi katika vituo vitakavyowekwa, jiandikisheni ili msipoteze haki yenu na baadaye muweze kupiga kura. Sekta ya michezo. Mheshimiwa Spika, sina shaka waheshimiwa wabunge wenzangu mtakubaliana nami kuwa nchi yetu imeendelea kupata mafanikio makubwa sana katika sekta ya utamaduni, sanaa na michezo. Tumekuwa tukishuhudia ushiriki wa mtu mmoja mmoja Vilabu au timu zetu za kitaifa zikifanya vizuri na kukonga nyoyo za mashabiki wa Tanzania kwa ujumla wake. Hongera sana wachezaji wetu wote kwa uwakilishi mzuri. Na kwa upande wa mpira wa miguu tumeshuhudia vilabu vyetu vikizidi kung'ara katika mashindano mbalimbali ndani na nje ya nchi. Aidha, timu zetu za taifa nazo zimeendelea kufanya vyema. Kama mtakumbuka, kwa mara ya kwanza timu zetu zote za taifa za mpira wa miguu na wanaume na wanawake, Taifa Star, Twiga Star, zilifanikiwa kufuzu mashindano ya mataifa ya Afrika AFCON 2023 na WAFCON 2024. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba Taifa Star ilishindwa kusonga mbele kwenye hatua ya mtoano, lakini imeonyesha kiwango cha hali ya juu sana, hususani kwenye michezo miwili ya kundi F iliyohusisha timu za Morocco, DRC Congo, Zambia na sisi wenyewe Tanzania. Nawapongeza sana wachezaji wote, walimu wao na kila mmoja aliyeshiriki kwa namna moja au nyingine katika hatua zote za mafanikio ya timu zetu za taifa. Naamini timu zetu zitaendelea kujifua na kufanya vyema na kuwapa burudani wa Tanzania na kuliheshimisha soka la nchi yetu kimataifa. Niliombe shirikisho la soka nchini kuendeleza mshikamano baina yake na wadau wa michezo, wachezaji na wabenchi ya ufundi na timu zote zetu. Mafanikio ya timu zetu za taifa yanahitaji uwekezaji mkubwa upande wa rasilimali fedha. Kama mtakumbuka, mnamo tarehe 10 Januari 2024 nilimwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika zoezi la harambee kwa ajili ya kukusanya fedha za kugharimia timu zetu za taifa zinazotarajiwa kushiriki mashindano ya kimataifa. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadau wote wa michezo, taasisi za serikali, wakuu wa mashirika na makampuni waliojitokeza kuchangia fedha na hatimaye kuweza kukusanya fedha zisizopungua bilioni 4 na milioni 700. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii pia kuwasihi sana Watanzania wote tuendelee kuchangia timu zetu za taifa. Zoezi la harambee bado linaendelea. Watanzania wote mnapewa wito wa kuchangia timu zetu kupitia namba zinazotangazwa kupitia vyombo vya habari. Wizara ya Michezo bado inaendelea kuratibu zoezi la uchangiaji, na kama wahenga walivyosema, umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Tuunganishe nguvu za pamoja ili tuweze kufanikiwa na kuliheshimisha taifa letu kupitia sekta ya michezo. Na kwenye eneo hili tumeamua kuwachagua wasanii maarufu kuwa wahamasishaji wa uchangiaji wa timu ya taifa, wa michezo, timu za taifa, nao ni Baba Levo, Mwijaku na msanii mwenye michezo ya kuchekesha anaitwa Joti na Joti. Hawa popote watakapoonekana wakihamasisha wapokelewe, na ujumbe wanaotoa ni kwa niaba ya Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa shukurani na mwisho nitoe hoja kuahirisha bunge. Nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, naomba sasa niwashukuru sana waheshimiwa wabunge wenzangu kwa kazi kubwa mlioifanya ya kuchangia katika mijadala inayoendeshwa katika kipindi hiki cha bunge. Mmetoa ushauri na maoni ambayo yamechangia kwa kiasi kikubwa kufanya maboresho katika utendaji wa serikali. Mheshimiwa Spika, kadhalika niwashukuru katibu wa bunge pamoja na watumishi wote wa ofisi ya bunge kwa hatua zote walizotupatia katika kuhakikisha mkutano huu unaendeshwa kwa mafanikio makubwa na kwa kuzingatia ratiba iliyopangwa. Kipekee ni vishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuendelea kuhakikishia waheshimiwa wabunge na watendaji wengine usalama wao na amani wakati wote wa mkutano huu. Mheshimiwa Spika, vile vile niwashukuru sana waheshimiwa mawaziri pamoja na watendaji wote wa serikali kwa kazi mzuri ya kuratibu shughuli zote zilizofanywa na sekta zetu kwa kutolea ufafanuzi hoja za waheshimiwa wabunge, lakini pia kufanyia kazi masuala muhimu ambayo yamekuwa yakijitokeza katika mjadala mbalimbali na ilipokuwa inaendeshwa. Aidha, nawashukuru wanahabari ambao wakati wote wamekuwa wakituhakikishia Watanzania wanapata habari kuhusu mwenendo wa utekelezaji wa shughuli zote za bunge letu kuanzia siku ilipoanza hata leo tunapoelekea kuhitimisha. Mheshimiwa Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru madereva wetu ambao wamefanya kazi kwa uadilifu mkubwa Katika kipindi chote cha mkutano huu. Pia niwashukuru sana wadau wote waliotoa huduma kwa namna moja au nyingine wakati wa bunge hili likiendelea hapa Dodoma. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kuwatakia waumini wa Kikristo mfungo mwema wa Kwaresma na sherehe njema sikukuu ya Pasaka. Aidha, niwatakie Watanzania wote sherehe zenye amani na utulivu wakati wote wa mapumziko ya siku ya Pasaka. Kadhalika nawatakia waumini wa Kiislamu maandalizi mema ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nitoe rai kwa wafanyabiashara wote kutopandisha bei za vyakula kiholela ili kuwezesha mahitaji muhimu yote yakiendelea kutolewa na wananchi waweze kunufaika na biashara hiyo ya bidhaa zote muhimu kwa ajili yao. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya, sasa napenda kutoa hoja kuwa bunge lako tukufu liahirishwe hadi siku ya Jumanne tarehe 2 Aprili mwaka 2024 saa 3 kamili asubuhi litapokutana tena katika ukumbi huu hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Wachache tu naona ndo wanataka kubaki hapa Dodoma. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa wasilisho hilo.